Tanzania yetu imekumbatwa na mikono salama. Filamu zetu zimegubikwa na manukato yenye harufu nzuri ya mama yetu kipenzi. Huu ndio ushawishi mkubwa wa kuiaminisha dunia ya kwamba mwanamke ni nguzo imara katika maendeleo ya nchi.
Mimi nilianza tasnia hii ya filamu mwaka 1997. Wakati huo nilikuwa nimetoka Bagamoyo, Tasuba sasa hivi naita chuo cha sanaa Bagamoyo. Yaani tukaita Nyota Ensemble. Nyota Ensemble tukaenda nayo. Baadaye Tyson alivyokuja naye watu wengine wakaongezeka, ndo wakaja wakina Seki, wakaja wakina Joti, Masanja. Yaani hivyo wakaja wakina Rogers yule Kinyau. Tukawa wengi tu, yani grupu likaenda vizuri, akaja Doki. Nakumbuka Doki alikuja kwangu wakati huo anaongea ile Kikenya kwa sababu alikuwa mfanyabiashara Kenya. Lakini ukiangalia kwa hali ya sasa hivi, sasa hivi wenzetu wako vizuri. Wanalipwa vizuri sana, pesa nzuri. Yaani wanalipwa hela nzuri. Yaani mpaka mwenyewe unafurahi kwanza. Kwa hiyo tulikotoka sio sawa na sasa.
Unapomzungumzia Anna Constantine almaarufu ama wengi wanavyomfahamu kama Waridi, unamzungumzia nguli, unamzungumzia mtu ambaye ni tunu katika tasnia, lakini pia unamzungumzia mtu ambaye ni mfano wa kuigwa.
Mimi kama mimi nimemfahamu Waridi zamani sana, yaani muda mrefu mno. Kipindi hicho mimi nikiwa mdogo, yani unajua ile kadogo sana, lakini unaangalia ile mambo hayo, ukisikia tu kale kwa kuna kamdundo fulani hivi, ukikasikia tu unasema ngoja nikaangalie.
Mimi ushauri wangu ni kwamba yani wasanii ambao sasa hivi ndo wako ndo wanaona saizi, kwa kweli wafanye kazi vizuri sana, wafanye kazi kwa bidii, alafu pia wamshukuru Mungu kule tulikotoka sisi tofauti na wao ambako wako sasa hivi.